Kuna watu Mungu ameleta kwenye familia zetu. Kuna watu Mungu ameweka kwenye nyumba zetu. Wengine ni watoto wa ndugu na jamaa wanaoishi kwenye familia zetu. Wengine ni watoto wa watu wengine tuwafahamu, wamekuja kukimbilia kwetu kutafuta unafuu wa maisha. Wengine wanaitwa mouse girl, wengine wanaitwa mouse boy. Wangapi una house boy au house girl nyumbani kwako? Inua mkono na mimi nione. Wengine mnanitegea. Mnao mouse boy. Mimi nafanya kazi kwenye mazizi ya ng'ombe, ya kondoo, ya mbuzi huko na sungura. Wengine wanafanya kazi ya kusafisha nyumba, wengine wanakata nyasi, wengine wanafanya tunao. Sijaona mikono. Jamani, I'm not praying a role play. Sio hapa kufanya maigizo. Natamani niwaone. Swali linakuja kwako na kwangu sisi wenye watu wa namna hii. Na wewe ambaye unaishi na watu ambao si wa kuzaa wewe, lakini watu labda mtoto anasoma nyumbani kwako, labda ni mtu amekimbilia kwako aishi pale. Inua mkono pia. Tunao. Naomba niwaulize swali ambalo Roho Mungu amenifundisha nalo asubuhi ya leo. Mnisamehe ninyi mabosi, ninyi mabosi. Na mimi nikiwemo, na mimi ni bosi kwa sababu nina watu chini yangu. How do we treat these people? Tunawachukuliaje hawa watu? Ausigeli akivunja thermos unamfanyaje? Alikuwa anaosha, ameshika sabuni anaosha thermos kama kazi yake ilivyo. Ghafla ile sabuni imeteleza, thermos imeteleza. Mnipe majibu. Mnamfanyaje huyo ausigeli? Kamshahara kenyewe 30,000. Akaangalia tena kazi anazozifanya. Kavunja na thermos sasa, bahati mbaya imeteleza, unamfanyaje?
Namkata mshahara.
Jibu vyema. Mungu akubariki kwa jibu jema, ingawaje hatupashi kufanya hivi. Baba mtumishi wa Mungu, karibu. Kwa sijakuona baba, unisamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Barikiwe kwa kuwepo kwenye semina hii.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi kwa kweli, kwa upande wa house girl, akivunja kitu huwa najiwazia mimi.
Mpe Bwana makofi hata ukishia.
Sasa
Anajiwazia kwanza, kama ingekuwa ni mimi nimeteleza, ningefanyaje? Kama ingekuwa ni mtoto wangu ndiye alikuwa anaosha ikateleza, ningemfanyaje? Ningemkata mshahara upi?
mwingine unakosea, mwingine sio mshahara, matusi. Mshahara tuweke mbali, matusi ya nguvu.
Mmemsikia mtumishi wa Mungu? Mungu ameniambia hilo eneo nalo tunapaswa kutubu leo. Uamsho uji, mje na toba. Hayo usiangalie wazinzi, wabakaji na wapigaji na wafanya walevi na wazinzi na wachawi. Hayo nayo ndio matatizo makubwa yaliyo ndani ya kanisa. Na wakati mwingine hayaongelewi. Tunaona maosigeni kama vile ni takataka. Tunavyowalisha, tunavyowalaza, tunavyowasemesha. Bahati mbaya mwingine unaye ni yatima, lakini kwa sababu alikuwa anatafuta kazi tokea siku ulipo mwajiri, hata hujawahi kupata muda wa kuongea naye. Umeokoka. Unaimba pambio, unanena kwa lugha. Inawezekana ni yatima. Amekimbilia kwako mlokole. Amekimbilia kwako mchungaji. Ngoja nikwambie, hata wewe kule kwa nje wanakuita mchungaji. Ukishaokoka watu wote wanakuona wewe ni nani? Na watu wanategemea wasike asylum kwako, wapate mahali pa makimbilio, wapate mahali pa salama, wapate mahali pa ahueni, wakilinganisha nilikotoka, waseme kweli hapa nimefika kwa mtumishi wa Mungu, kwa huyu baba mlokole. Naomba nikuulize, rika ya basi usika, tunawahudumiaje watu hawa? How do we treat them? Sheria juu ya sheria, amri juu ya amri, matusi juu ya matusi. Wanapoondoka kwetu hawa watu wanaondoka, Roho Mungu nisaidie. Wanaenda wanatangaza kwamba nilikuwa kwa mtu aliyeokoka au nilikuwa kwa mtu anayejiita ameokoka. Maana kuna tofauti kati ya mtu aliyeokoka na anayejiita ameokoka. Uongo kweli? Wanapoondoka kwetu wanaenda wanazungumza nini?
Anayejiita kwamba ameokoka.
Wanaweza wakamwona Yesu ndani yetu.
Unajua, ngoja nikwambie. Watu wa nje wanaweza wasijue sana, lakini wa ndani wanajua kila kitu. Ndio maana Mfalme wa Pili ile sura ya 5, yule binti mfanya house wa Naamani, wa mke wa Naamani, alijua hata ukoma wa bwana wake. Alijua hata ukoma ulipo. Kama ulikuwa mgongoni ambapo hakuonekani sana, labda Naamani alipita nenda bafuni amefunga taulo. Ah, kumbe bosi yuko hivi. Wanatujua. Mwambie jirani yako wanatujua. Wanatujua. House girl ameondoka kwa mama yake nyumbani anaumwa, wamemuita arudi nyumbani akamuuguze mama. Anapoondoka anatamani kurudi, anakwenda anashuhuda kwamba nilikuwa kwa mtu aliyeokoka. Anaweza akadhihirisha akakubali kwamba kuna watu wameokoka. Jamani, nyinyi semeni yote, lakini mimi nilikokuwa naishi kule, oh, yule baba na yule mama, Mungu awabariki kwa kweli. Kama ni kuokoka, wale ni wameokoka. Anaweza akasema hivi house girl wako. Sasa mimi sijui kwa nini Roho Mungu anisisitiza niseme hivi. Sijui. Hata mimi inanigonga. Maana na mimi nilikuwa na house girl wewe. Nilikuwa nafanya kazi wakati manyasi ya ng'ombe ninao. Tunahudumia vipi? Biblia inasemaje? Watendeni wengine mema, yale ambayo ungependa nyinyi wenyewe.
Ndio.
How do we treat them? Tunawahudumiaje? Tunawatunzaje hao watu? Tunawalishaje hao watu? Tunawalazaje hao watu? Tunawalipaje hao watu? Tunakuwa na ushuhuda gani juu yao? Barikiwa sana. Najua kameingia. Hapo najua kameingia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana atusaidie. Tuna watoto wa watu wengine tunaishi nao. Tumedhaminiwa kuishi nao. Na hao mahouse na houseboy ni watoto wa watu wengine.